Ukasema.
Nimepigwa swali, yani kipindi kinafunguliwa tu nikapigwa swali hapo.
Ehe.
Mimi nikasema akija Chumvi kimoyomoyo nitampa ile swali.
Ehe.
Sasa nasema hivi, rudia swali lako.
Ehe.
Alafu tukirudi atalijibu.
Ehe. Eh.
Sikiliza swali, Chumvi mtaalamu atakujibu. Sikiliza.
Maswali mawili.
Ndio.
La kwanza, mama baada ya kukutana na Ndugai walizungumza nini?
Ah.
Lakini cha pili, ile picha ambayo iliyosambaa jana, je, mpiga picha ni nani?
Eh.
Na ile picha je, ilipigwa ni moja tu afu memory card ikajaa ndio ikapostiwa, ama zilipigwa nyingi nyingi ile ndio ikachaguliwa kwa the best? Ngoja.
Ehe.
Na kama imechaguliwa ile ni the best, zile zingine zikoje?
Mm.
Ni nani aliyemuita mwenzie?
Ah, katika utaratibu wa picha ndio unaangalia picha ambayo inaonekana nzuri nzuri, ndio unaitumia, unaisambaza kwa ubora.
Ndio. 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 Ndio.
Picha hii ndio katika zote ambazo jana zilipigwa, hii picha ilikuwa na ubora
Ndio.
Yaani hiyo ndio ya kwenda.
ya kwenda.
Ndio.
Ambayo rais anaangalia pembeni.
Okay, akiwa anaangalia pembeni, inawezekana labda alikuwa na washukuru labda baada ya picha, au inawezekana na ukiniambia kwamba Mheshimiwa Ndugai kwa nini hajatabasamu, si lazima mtu atabasamu
Ni kweli.
katika utaratibu, yani atabasamu nini? Yani kwa mfano wewe sema atabasamu nini?
Ni kweli.
Katika yote yaliyotokea kuna kitu cha kuchekesha hapa.
Ni kweli.
Yani kuna kitu gani cha kuchekesha?
I agree.
Yupo na kiongozi.
Nielewa bwana. Kuhusu nani alimwe waliongea nini?
Na lingine kwamba waliongea nini?
Inawezekana wameenda kusalimiana tu. Maanake mzee ni mbunge wa Kongo hapa.
Ni kweli.
Umeelewa bwana? Ameenda labda kumsalimia tu.
Ni kweli. Mbunge mstaafu.
Na mbunge wa Chama cha Mapinduzi.
Na mbunge chama cha Mapinduzi bwana nikusalimie tu.
Na huyu anazungumza naye mwenyekiti wa chama.
Mstaafu.
Bwana hatujasalimiana toka mambo yale yatokee, labda tusalimiane tu. Na
Kuonyesha kwamba upepo umetulia.
upepo uko umetulia.
Kama tuko pamoja.
Bwana tuko pamoja. Hii ajali kazini ni ajali za kisiasa. Kwa sisi wakomavu wa mambo ya siasa haya tunasema ni ajali ya kisiasa, ni upepo tu utapita.
Ni kweli. Ni kweli.
Na hiyo nani kamuita mwenzie?
Hii nani kamwita mwenzie hapo sasa kidogo swali gumu. Hilo siwezi kujua. Tuendelee na taarifa nyingine.
Mimi nafikiri umejibu.
Mimi nimejibu.
Umeridhika na majibu yako?
Umejibu vizuri Chumvi. Umejibu vizuri.
Amejibu vizuri sana.
Amejibu vizuri sana.
Amejibu vizuri.
Sasa mimi naendelea na magazeti.
Katika busara ya kawaida, katika busara ya kuongezea tu alichosema Kichomvi, busara ya kawaida, huyu ni mtu ambaye alipata shinikizo kubwa mpaka
Sasa nini
Ndio. Kila sema
kuachia cheo, hakuachia kwa kupenda. Ni wazi moyo wake umesukwa sukwa.
Ndio.
Kwa hiyo wanapotoka kuongea, hata kama wameongea wamejaribu kuelezana, lakini lazima kuna mtu mmoja ametoka pale moyo wake bado mzito.
Mzito.
Unanifahamu eh? Kwa hiyo hata hii picha, huyu kumbuka hii picha inaonekana hii picha imepigwa na mtu wa Ikulu.
Ndio, ni kweli uko sahihi.
Ni mtu wa Ikulu. Kama hii picha hii moja.
Uko sahihi. Moja.
Kwa hiyo ilipotolewa kwa vyombo vya habari vingine, ndio wao Ikulu ndio wamesema hii ndio picha inayofaa
Kwenda.
Inayofaa.
kuelezea. Lakini kwa kumuongezea Musa naye msomi mwanahabari, mimi nimesoma naye mimi chuo kimoja tumesoma na Musa cha habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulifundishwa kwamba picha inazungumza maneno 1000. Kwa hiyo picha huzungumza maneno 1000.
Picha inazungumza maneno moja.
Kwa hiyo yeye kwa busara zake za uandishi ili yatosha kabisa hii picha kumuonyesha kilichozungumzwa, yaliyozungumzwa na yaliyoafikiwa na wametoka na hali gani. Inatosha kabisa. Ikulu watu very smart people wametoa picha inajieleza.
Basi. Kabisa. Yaani picha inajieleza.
You don't need any more explanation.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa habari picha.
A picture speaks 1,000 words. Tuma anapoteza muda huyo.
Wacha ngoja niendelee na mambo mengine bwana. Potezea muda bwana.